Weekend hii tunaendelea na ligi zote tatu, Vodacom, First Division na Second Division. Lakini kwa kifupi ningependa kuzungumzia ligi daraja la kwanza kwa hatua ambayo imefikia, ina changamoto kubwa kwa maana ya kupatikana timu ambazo zitapata promotion kwenda kwenye Vodacom Premier League msimu unaokuja, na zile ambazo zitarudi kucheza ligi daraja la pili. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo, sisi bodi tumejipanga kuimarisha usimamizi. Kwa hiyo tutakuwa na usimamizi kwenye mechi zote na tutarekodi mechi zote ili kuondoa changamoto zitakazokuja kujitokeza huko au zikijitokeza, ili tuwe well informed wakati tunapofanya uamuzi. Tunafanya uamuzi wa kutegemea mechi officials kwa maana ya referees, commissioners, wasimamizi wa vituo, waangalizi wengine wanaotumwa wanatuletea ripoti. Lakini pale panapokuwa na masuala yanayohusiana na picha, tumekuwa na hiyo changamoto kwa sababu hatuna official broadcaster wa ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tumejipanga kurekodi mechi zote zinazokuja, na hii tutafanya, haimaanishi kwamba hizo mechi zitakuwa live. Haziwezi kuwa live kwa sababu hatuna official broadcaster, lakini tumejipanga kwa ajili ya kuzirekodi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo pengine tunalirudia kwa niaba ya federation ni kwamba tulishaomba radhi kwa yale yaliyotokea kwa waandishi wa habari. Nafikiri kuna mechi Dodoma na Mwanza, waandishi walisema wamesumbuliwa katika kufanya kazi zao, lakini safari hii tuwahakikishie kwamba watu watafanya kazi zao kwa uhuru, watakwenda kwa ajili ya kuripoti, wataripoti kwa ajili ya wasomaji wao, watazamaji wao na wasikilizaji wao. Kwa hiyo hata hii effort ambayo tunaifanya sisi kama bodi ya kurekodi, sio kwamba haimaanishi kwamba chombo kingine cha habari hakiwezi kikaingia kwa ajili ya kuchukua matukio ya mechi hizo. Narudia tena, mechi haina official broadcaster. Hakuna television iliyopewa haki ya kuonyesha au iliyonunua haki ya kuonyesha ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo bado vyombo vyote vya habari kwa maana ya television vina access kwenye mechi. Kwa hiyo hii tumesema tuitamke hapa hadharani ili watu wajue, hata kama kuna watu wanataka kufanya mambo mengine au figisu figisu zozote, sisi tumejipanga katika hilo na tutawashughulikia kwa mujibu wa kanuni na taratibu za mpira wa miguu. Kwa hiyo baadhi ya mechi tutakazokuwa nazo weekend hii kwenye ligi daraja la kwanza, nazitaja baadhi, sina ratiba hapa. Kwa tuna mechi ya Rhino na Dodoma FC itachezwa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Tutakuwa tuna mechi ya Biashara na Alliance itachezwa uwanja wa Karume Musoma. Tutakuwa tuna mechi ya JKT Mlale na Mawenzi itakuwa uwanja wa Majimaji Songea. Tuna mechi ya Mbeya Kwanza na KMC yenyewe itachezwa Sokoine Mbeya. Tutakuwa tuna mechi ya Coastal Union na Mufindi United itakuwa Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo ndio baadhi ya mechi tutakuwa nazo kwa weekend hii. Hizo ni mechi za Jumamosi, lakini tutakuwa tuna mechi nyingine siku ya Jumapili. Na sisi tumeshawasiliana naye na kusema kweli hatujampa hiyo barua ya kumfungia hiyo miaka mitatu. Barua amekuwa served na fourth official ambaye alikuwa kwenye mechi ambaye ni John William au William Jones, kumbuki lipi linatangulia lipi linarudi. Kwa hiyo huyo ndio aliyokumbwa na hiyo adhabu. Kwa hiyo utaona kwamba hata uamuzi uliofanywa kuhusiana na hao waamuzi, nikirudi kwenye swala la kujitetea, umefanywa kwa mujibu wa kanuni. Ukisoma kanuni zinaelekeza ni makosa ya aina gani yanachukuliwa hatua na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, kwa sababu inafanya hivyo kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kama kuna mtu anashaka na huo uamuzi au hakuridhika nao, nafikiri kuna njia ambazo anaweza akazifanya na akatafuta, kama anafikiri uamuzi haukuwa sahihi, akatafuta haki yake. Tukubaliane tu na tukumbushane tu kwamba mpira wa miguu una kanuni, una taratibu zake. Sio katika kila maeneo kuna hiyo right to be heard au hiyo haki ya kusikilizwa. Hiyo of course ni natural justice. Lakini kuna vitu vinafanyika, mfano referee akikupa wewe red card, Lakini tutarudi kule kule, kwa nini hukunisikiliza kabla hujanipa red card? Lakini utaratibu wa mpira wa miguu kuna taratibu zake. Kuna masuala ambayo yanakwenda kwenye hizo judicial organs ndio ambazo zina hiyo right to be heard, na kuna masuala ambayo yanafanywa moja kwa moja na waendeshaji wa ligi wa kila siku. Kwa hiyo nirudie tena, sisi bodi ya ligi of course, ilitokea mawasiliano, unajua hivi vitu vina dharura. Kwa hiyo referees committee waliopata dharura ya Omari Said, Omari Juma, wakafanya substitution, wakapata referee mwingine akasimamia ile mechi. Hakukuwa na communication ya moja kwa moja kwenye bodi ya ligi. Hasa ndicho kilichotokea. Kwa hiyo hiyo limeshakuwa rectified na tunaamini kwamba Juma Omari ametuelewa katika hilo na yeye anaendelea na shughuli zake. Na actually kilichotokea, yeye alipata tena assignment nyingine baada ya kukaa kwenye mezani kwenye mechi ile. Nafikiri alikuwa na mechi ya Azam Sports Federation Cup ambayo ilimfanya atoke kule aje Dar es Salaam.
Hili swala la ligi daraja la kwanza.
Subiri basi, subiri.
Uamuzi katika Tanzania sio profession, sio profession kwa maana ya sio kazi ya mkate wa kila siku, kwamba hao waamuzi wana shughuli zao, wana taaluma zao, isipokuwa tu ile passion kwenye football imewafanya waingie kwenye uamuzi. Kwa hiyo kutokana na ile passion ya kuwaingiza kwenye uamuzi, kwa hiyo pale pale wanajikuta wana jukumu la kutafsiri zile sheria 17. Kwa hiyo ukishindwa kuzitafsiri zile sheria 17 ndio unakutana na matatizo kama yale yaliyopata watu wengine. Kwa hiyo narudi pale pale tu kwamba maadili ndiyo yanamuelekeza mtu kupuliza filimbi pale dakika 90 pale uwanjani, kwamba jina lake ukilitangaza mapema itamuathiri katika uchezeshaji. Mimi siamini katika hilo. Yaani bodi ya ligi hatuamini katika hilo kwamba muamuzi ni vizuri akajulikana mapema tu kwamba wewe ndio refarii wa mechi hii, ujiandae. Kama unaona kwamba mechi hiyo ni sheria zile 17, lakini unaona kama mechi hiyo inaweza ikawa na amshamsha nje ya uwanja, wewe unaweza ukakabili vipi? Unajua kabisa mimi nachezesha mechi X, benchi la mechi X kawaida huwa lina matatizo haya, nawezaje nikalidhibiti mapema kabla mchezo haujapata athari zozote. Kwa hiyo hakuna uhusiano wa kutangaza fixture ya waamuzi mapema na muamuzi kuchezesha vibaya.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.